Akaniambia, mama, nimeshindwa kujisaidia, nimeona damu inatoka. Nikamwambia, kwa nini damu inatoka, umekuwaje? Mimi mama sijui. Nikamwambia basi njoo ukae kwenye beseni humu nikuoshe nikuangalie. Kumwangalia kupeleka hivi mkono kwamba nimnawishe. Nikaenda kukutana kwa kweli ile mgongo wote umetoka nje. Nikamwambia mtoto, mbona umekuwa hivi, umeumia hivi, umefanyeje? Mtoto akawa kama amegomagoma kuniambia hapo, ikabidi nimbembeleze ndo aniambie. Nilivyombembeleza hapo nikamuosha, nikaenda naye mpaka ndani, nikamwambia haya mwanangu, nieleze nani wamekufanyia hivi, maana umeumia sana. Mama, ulivyoamka asubuhi ukaenda kuoga, nilimwomba hela ya Big Bomb baba, akaniambia kwamba atanipa. Alivyoniambia hivyo, akanivua chupi ikakomea humu, mtoto anavyonielezea. Ikabidi nimuite hata jirani yangu nikamwambia kwamba ona mtoto wangu alivyoumia na anasema amefanya hivi na baba, si ni kweli? Yule jirani yangu akaniambia, sio kwamba ule ugonjwa unaoitwa mang'ondi. Ndio akasema hivi basi mpeleke kwenye hospitali ka hapo hivi karibu ili wakamwangalie, maana wenyewe wanajua kuangalia vizuri. Hiyo Jumatatu, hiyo Jumanne nilivyoenda nikaenda kumuuliza uliza hapo mume wangu. Akawa kama anakanakana hapo, basi kama mimi nakana wakati mtoto ndo anachoelezea yeye mwenyewe. Kwa nini ameshindwa hata kusema hata mtu mwingine kama anakusingizia? Nilivyoongea hivyo akawa tena amekubali, akasema yeye, mke wangu nisamehe tu nilipitiwa. Ila kwa kweli mimi kwa jambo hili ninachoomba tu huyu baba siendelee kuishi naye, maana amenizalilisha kweli katika mtaa na ninaishi kwa shida. Hapa penyewe yeye mwenyewe alikuwa anakaa hana hela, mimi ndo nadunduliza biashara, tunakula kila kitu naemea tunakula, lakini bado tena.
Yule baba aliyefanya hiki kitendo anastahili kuchukuliwa hatua za kisheria kali sana, walau hata kidogo, yani hiyo ni kidogo. Miaka 30 ni michache kwake huyo. Takiwa azeekee huko huko, hata akafie huko, maana atafundisha wengine, anaweza kufundisha wengine na wakafanya hivi.
Mtoto wake ni kama mwanangu. Wa baba wanachowafanya sio vizuri, maka yule ni mwanaye kabisa. Angekuwa na nia angemuita mwanamke, bora angekuja ndani angemaliza haja zake, sio kushika mtoto wake. Kwa kweli, kwa upande wangu sikujisikia vizuri.
Nimetoka kwenye kikao nikakuta taarifa za hilo tukio na mtuhumiwa tayari amekwisha kukamatwa. Kingine ninazidi kuwaasa sana kwamba tuwaelekeze watoto katika misingi ya kidini, hususani ili kuweza kupata hofu ya Mungu na sisi wenyewe tupate hofu ya Mungu ili kuweza kuepuka vitendo vyote vile ambavyo vinakuwa ni vya unyanyasaji kijinsia, kisaikolojia na kimwili kwa ujumla.
Ya kwanza, ukihisi hizo dalili, mtoto mpeleke mahali sahihi, kituo cha afya. Usimsafishe kwa sababu tutakosa evidence based, taarifa sahihi za ushahidi za kudhihirisha hili tatizo kweli limetokea.